Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu kuendesha makongamano ya kidini na kusisitiza amani, na hadi leo tunaendesha mashindano haya kwa mara ya kwanza ya Qur'an katika madrasa yetu ya Imaadu-Diin. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema Allah amzidishie katika misimamo ya dini, na sisi tunazidi kumwombea dua insha Allah. Ifuatayo ni historia fupi ya madrasa ya Imaadu-Diin. Al Madrasatul Imaadu-Diin ni madrasa iliyoanzishwa mnamo Juni 12, 2022 ikiwa na wanafunzi wanne tu. Hadi sasa ina wanafunzi 120, kati yao wavulana ni 60, wasichana 45 na kina mama 15. Hii idadi imeongezeka kwa kipindi cha miaka 3 tangu kuanzishwa kwake kwa madrasa hii. Lakini tumeanzisha madrasa hii, kuna mafanikio ambayo tumeyapata. Kwanza kabisa tumeweza kuwatoa watoto mitaani na kuwaleta madrasa kwa kuwafunza dini na tabia njema. Lakini pia tumeweza kupunguza uhalifu mitaani. Naamini watoto hawa 120 wangekuwa wanazurura mitaani, basi sasa hivi tungekuwa tunasema neno jengine. Lakini alhamdulillah tumeweza kufanikiwa na leo hii wametukusanya hapa, tumeweza kuona faida ya wao kuwapeleka madrasa. Lakini pia tumeweza kushiriki mashindano mbalimbali yakiwemo Aisha Sururu Foundation, na ndiyo maana leo hii ameiona thamani yetu ya madrasa hii na akaamua kwa kipekee aje atupe support, na sisi tunamwambia jazakumullahu kheri, Allah atakulipa kwa kile ambacho ulichokitoa kwetu. Mashindano ya Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation tumeweza kushiriki katika madrasa yetu, lakini pia tumeweza kuchagizwa mashindano ya dunia yanayoandaliwa na Sheikh Osman Al Kaporo. Tumeweza kuwalea watoto katika maadili mema, kuwahifadhisha watoto hadithi na historia ya Mtume, ikiwemo pia na Qur'ani kama ambavyo leo mmeweza kujishuhudia. Kwenye mafanikio hakukosekani changamoto. Hatuna nyenzo wezeshi ya umeme katika madrasa yetu, hali inayopelekea watoto kusoma katika mazingira ya tabu sana, hususan nyakati za usiku, kwani hutulazimu kuwaruhusu watoto nje ya muda ambao tumeupanga. Hatuna vyumba vya kutosha vya kusomea watoto. Tunaomba mgeni rasmi kutupatia eneo la msikiti ili watoto wetu waepukane na umbali mkubwa wa kutembea. Lakini pia ushirikiano wa wazazi umekuwa ni changamoto sugu katika swala zima la kuhimiza dini hii ya Kiislamu.
Kuboreshewa mazingira ya miundombinu ikiwemo barabara. Kwa sasa kuna eneo ambalo tumelipata, lakini kutokana na changamoto ya rasilimali fedha tumeshindwa kulinunua eneo hilo. Ikikupendeza mgeni rasmi, tunaomba utumie siku hii ya leo utupitishie harambee ili tuweze kupata eneo hilo lenye thamani ya shilingi milioni 30. Ombi: tunaomba kupatiwa kiwanja cha msikiti wa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwani sehemu ilipo madrasa huduma hii ipo umbali mrefu sana. Tunaomba pia Mheshimiwa mgeni rasmi, ikikupendeza uwe mlezi wetu wa madrasa ili kuweza kuendeleza mashindano haya ya Qur'ani kila mwaka. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum, insha Allah.
Kimenifurahisha, lakini kimenistaajabisha kwa sababu maendeleo makubwa sana mnayofanya. Mwenyezi Mungu azidi kutuzidishia. Ni maendeleo makubwa makubwa mno, na ukizingatia huu ndo mwaka wa kwanza mnaanza. Sasa sijui mwaka wa pili itakuwaje, mwaka wa tatu, mpaka mkifika miaka 10. Na mimi nizidi kuwatia moyo kwa sababu ukiangalia history hata Al-Hikma walivyoanza, ukiangalia historia yao, nyinyi mmeanza vizuri zaidi mwaka huu mmeanza. Ukiangalia kina Aisha Sururu walivyoanza, ukiangalia Sheikh Apollo walivyoanza, kwa kweli mmeanza vizuri. Na jambo hili mtu yeyote akija hapa akiona lazima atawatia moyo, lazima awatie moyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awazidishie sana sana sana, ili ya mwakani iwe nzuri zaidi. Sasa hapa nilipokuja nilimkuta Imam pale anaelezea juu ya masuala ya walimu wetu, na MC naye akasimama akasema mwezi unakwisha sasa, leo tuko 27 au 28. MC anasema toka mwezi umeanza hawajaalikwa, lakini imam pale analalamika, anasema walimu wa madrasa wana shida. Ni kweli, mimi maisha yangu yote nina vyuo. Mimi nikitoka hapa nakwenda Tandika kwa Sheikh Sudi pale, ni chuo ambacho pia nakilea na hata walimu tunahakikisha tunachanga. Kuna vyuo vingine Gongo la Mboto tunafanya hivyo. Na mimi hili niwaambie wazazi, hawa walimu hakuna mtu wa kuwalipa, ni sisi wenyewe lazima tuchangishane tuwalipe hawa walimu. Nataka niwaambie faida moja ya chuo. Mimi Mzee MTEMVU alikuwa na uwezo wote, lakini wakati ule wanapigania uhuru na sisi ndo tumezaliwa, alikuwa bize sana na Mwalimu Nyerere masuala ya uhuru. Kwa hiyo Bisiti mama yetu ndo alikuwa anatusimamia sisi. Sasa wako wenzangu, ndugu zangu waliosoma vizuri madrasa, lakini sisi wengine tulikuwa tundu na vichwa vyetu vilikuwa vishiki, hatukujaliwa, tumepita hivyo hivyo juu juu. Lakini nataka niwaambie, mimi watoto wangu nimewasomesha madrasa. Yule mtoto wangu wa mwisho Tamia alianza mwanzo vibaya na alichelewa kuingia madrasa. Nikafanya bidii, nikamtafutia mwalimu akawa anamfundisha nyumbani na chuoni. Nataka niwaambie, ukisoma vizuri madrasa, ukirudi darasani hakuna mtu atakusoma. Yule mtoto mpaka Marekani kule namba 1, ameanguka namba 3. Mnanielewa kina mama? Mnanielewa? Faida ya madrasa ni kubwa. Elimu, nidhamu, watoto kujitambua. Kwa hiyo katika swala hilo lazima nyumbani tujipange vizuri. Mtoto akirudi shule lazima tufanye muda wa mtoto kwenda madrasa.
Kusoma. Ile kazi ya nyumbani ya vyombo na nini unampangia, lakini eneo la madrasa nalo unalipa uzito. Faida yake mtaona. Na mimi niwasisitize hawa watoto wetu wasomesheni elimu zote kwa gharama yoyote. Elimu zote ni muhimu. Madrasa ni muhimu, inamjenga mtoto, lakini elimu yetu pia ya dunia ni muhimu kwa mtoto. Nyinyi mnajua hata kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad alisema tafuteni elimu hata ikiwa iko China. Kwa hiyo na sisi tuhakikishe tunatafuta elimu kwa watoto wetu popote walipo. Hatua nzuri, mmeanza madrasa na watoto 4, leo mko watoto 120. Ni hatua nzuri, hatua ya kufurahisha, hatua ambayo mnatakiwa mtiwe moyo. Sasa nije eneo la matatizo yenu kwa ujumla, changamoto. Mmeomba ulezi. Kwa hali hii nimekubali, mimi nitakuwa mlezi. Sasa mmeomba tufanye harambee, lakini nikiangalia leo watu wa kuchanga wapo. Mimi niko tayari kuchanga, na nyinyi mko tayari? Au tuahirishe tutafute siku maalum? Haya, kina mama sasa tuahirishe tutafute siku maalum. Na mimi nitakuja, mimi ni mlezi siku hii Ichangwe mko tayari? Mko tayari? Msije mkanitia aibu. Haya, mniambieni kule mko tayari? Tuchange leo au tuahirishe tutafute siku? Tuchange, mko tayari? Kila mtu atasimama, atakuja mbele hapa, Nataka mje mbele, msiletee ujanja mimi. Kama mnataka tuchange leo, mje mbele hapa mchange. Mkisema tuahirishe tutafute siku maalum, tutatafuta. Haya, tukubaliane. Mababa mnasemaje? Tunataka milioni 30 za kupata ofisi yetu. Tuchange leo au tujiandae? Isije nikachanga peke yangu. Tuchange leo au tujiandae kina baba? Tujiandae. Tumekubaliana tunajiandaa kina mama. Mkazikusanye, lakini tukubaliane usizidi mwezi wa 4. Usizidi mwezi wa 4. Tutafute siku nyingine nzuri tuje hapa tuchangiane. Kwa hiyo swala la ofisi yetu tutajua wakati huo, tumeshakubaliana tutachanga. Mimi niseme kitu kimoja. Nimeambiwa zawadi za wale washindi watatu. Mwakani najua tutafanya zawadi nzuri sana. Lakini mimi pia wale washindi watatu na mimi niongeze 100,000 moja. Itakuwa sawa? Wale washindi watatu na mimi nitaongeza zawadi 100,000 moja. Nimesikia kuna 130,000 mshindi wa kwanza, wa pili 115,000, wa tatu 100,000. Kwa hiyo na mimi hapo nitaongezea 100,000 moja ili mshindi wa kwanza iwe 230,000, wa pili iwe 200,000 na ngapi? 15, wa tatu iwe 200,000. Sawa? Na ile meza ya wataalamu ile, hii meza ya wataalamu ilolalamika inafuturu maharage, na mimi leo nitawapa futari laki laki hao. Tumekubaliana eh? Mama uliosoma risala, nimejibu yote? Nimejibu, tumeelewana eh? Mengine tutawasiliana. Lakini niongee jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana. Hili ni kwa Watanzania wote. Lakini leo kwa kuwa niko na Waislamu hapa, niseme tuzidi kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Suluhu Hassan. Mimi msaidizi wake hapa kwenye chama Dar es Salaam. Mama anafanya kazi kubwa sana na nyinyi mnaona. Wako wachache wanakebei kazi ya mama, lakini sisi tumuombee dua, tumtie moyo, apate nguvu, aendelee kutusimamia vizuri.
Naitwa Asma Rubea Saleh kutoka Nuru Kamaria. Najisikia vizuri kupata nafasi hii.
Nitaongeza bidii, nitajitahidi vizuri katika masomo yangu, nitafika darasani kwa wakati.
Kilichonifanya nipate nafasi ya kwanza ni jitihada zangu na jitihada za mwalimu.
Kwa hiyo kadri unachotanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ombi letu kwamba ndugu zetu kwamba watushike mkono maombi yetu ya kiwanja, mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye kiasi chochote, mwenye sehemu anakojua kunaweza tukapata nguvu ya kuweza kuwapata wadhamini wakatununulia kiwanja, basi itakuwa ni thawabu kwake na itakuwa ni kheri juu ya kheri inshallah. Jazakallahu khair. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wa ala ali Muhammad Mustafa Sayyid sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zanguni, wazazi, wadau mbalimbali, ama kwa jina anaitwa Ustadh Uthman Idi Sleyum, nipo Yombo Machimbo, Temeke, Dar es Salaam. Ni mara yetu ya kwanza katika maandalizi mashindano haya au katika kuiandaa mashindano haya ni mara ya kwanza. Changamoto nyingi zimejitokeza, lakini pia tunahitaji sapoti yenu kama wadau, mtusaidie pale ambapo tutakwama. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah tunawaomba mtu sapoti sana. Lakini pia tuna changamoto, hatuna madrasa ya kudumu. Tunahitaji kupatiwa eneo ambalo linauzwa milioni 30. Shima alaikum, kwa yule atakayeguswa na hili tunawaombeni sana mtusaidie. Ama kwa account number Equity Bank 30 10 11 15 73 991, jina Equity Bank, itakuja Uthman Idi Sleyum. Tuko kwenye harakati za kuisajili madrasa. Lengo na madhumuni ni kupata sheria zote zinazotakiwa katika serikali za nchi hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.